Kitu chochote kile ambacho unaona kimetokea kwenye maisha yako ama kimetokea kwenye hii dunia, ujue kuna wakati ambapo watu walipanga ndio maana kikatokea. Kwa hiyo ukiziona barabara zimetokea, ujue kuna watu walipanga ndio zikasababisha hizo barabara kutokea. Ukiona nyumba nzuri imejengwa, ujue kuna mtu alipanga malengo na hayo malengo alipoyatimiza ndio ikatokea hiyo nyumba. Lakini sasa siku hii ya leo nataka tujifunze kuhusu faida za kuwa na malengo katika maisha yako. Faida ya kwanza ni kujua mahali unapopaswa kuwepo. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye una malengo, utakuwa unaelewa mahali gani ambapo unapaswa kuwepo, mahali gani ambapo unastahili kuwepo. Kwa hiyo mtu asiyekuwa na malengo hawezi kujua mahali ambapo anapaswa kuwepo. Kwa hiyo ukiwa hauna malengo, hutajua mahali unapopaswa kuwepo, hutaelewa mahali ambapo unapaswa kufika. Kwa hiyo ili uweze kujua hivyo vitu vyote, unahitaji kuwa na malengo. Faida ya pili ni kujua watu unaopaswa kushirikiana nao. Kwa hiyo ukiwa na malengo utajua kwamba huyu mtu napaswa kuwa naye jirani, huyu mtu napaswa kushirikiana naye, huyu mtu napaswa kuungana naye. Hautaungana na kila mtu, lakini ukiwa hauna malengo utashirikiana na kila mtu, na mwisho wa siku utapata hasara kubwa sana katika maisha yako, na unaweza ukawa ni mtu ambaye unajuta na kulia kila mara na kila wakati. Watu wasiokuwa na malengo huwa wanashirikiana na yeyote na mtu yeyote, na mwisho wa siku wanakuwa ni watu wa kupata hasara na majanga makubwa. Na faida ya tatu na ya mwisho ni kujua mahitaji unayohitaji. Ukiwa na malengo na mipango utajua kwamba hiki nakihitaji na hiki sikihitaji. Kuna watu wengine wanaenda mjini wananunua vitu ambavyo hawavihitaji kwa sababu hawana malengo na mipango. Kwa hiyo wewe ukiwa na malengo na mipango utanunua vitu ambavyo unavihitaji katika maisha yako na mahitaji ambayo unahitaji kila siku. Naomba kwa leo niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.